Hata Arteta anajua nani atawin.
Hebu tuulize pale comment section.
Nani atawin kama si Bayern?
Arsenal after kupiga Tottenham wanaingia pale Emirates tena kupatana na Bayern.
Yes. Yes.
Hiyo game itakuwaje?
Walikuwa dhani wamepa Harry Kane. Ndio wanapatana naye.
Wa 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 wa.
Ni mbaya. Harry Kane sasa anafunga vile anataka. Juzi jana, si hata juzi jana tu. Walidanganya kile, sio ilikuwa timu gani ile? Ni timu gani sasa kujua ni timu gani ile ilikuwa
Usitaje Arsenal unaweza toroka.
Ilikuwa 2-0 first half.
Yeah.
Second half ikawa ngapi?
6-2.
Nani atawin wewe hata kama hata Arteta anajua nani atawin.
Hebu tuulize pale comment section.
Nani atawin kama si Bayern? Hawezi jibu.
Hiyo game ya Bayern Arsenal, una expect scoreline ikuwe ngapi?
Yes. Na itakuwa 4 4 4-1. Bayern 4.
Yes.
Arsenal 1.
Yeah.
Yes, na hiyo 1 itakuwa ya Saka. Penalty. Shida ni hawapigangi. Bayern wauliza mara mwisho walipiga ni lini?
Wewe ushapiga Barcelona ndio?
Yes.
Arsenal inaenda kupatana na Bayern Munich. Kesho pale. Hiyo game itakuwaje?
Hawapigangi. Shida ni hawapigangi. Bayern wauliza mara mwisho walipiga ni lini? Hawapigangi. Na wanajua.
Now that hawapigangi Bayern.
Yes.
Hii game itaisha ngapi ngapi?
Barcelona watafunga bao 3 kama Chelsea.
Barcelona gani bwana? Si ushapiga Barcelona.
Barcelona Bayern. Unajua ni baba. Si unasikia ni Barcelona, Bayern, ni baba zote. So wataweka tatu tu. Hawataweka mingi Bayern wasiweke, wasi overdo. Waweke tatu peke yake.
Iba haitapigwa penye mmepiga ba.
Haitapigwa Bayern naye ni different. Ni Vincent Kompany sasa bado ako unbeaten nadhani.
What makes you so confident that Arsenal is piga Bayern?
Ni juu hawapigangi. Unaona vile Barcelona
Wachana na history. Tuambie saizi what makes you confident that saizi hii tunajua vizuri squad ya Arsenal ni kali.
Yes. Ni kali na nini?
Tunajua ni kali Na Bayern wako na history kali.
Na nini?
So what makes you confident that watapiga Arsenal?
Ni juu squad ya Bayern ni kali zaidi. Kama ya Arsenal ni kali, ya Bayern ni kali zaidi. Huwezi linganisha ati sijui Gyökeres na Harry Kane. You can never. Hauwezi fanya kitu kama hiyo.
Basi waambie mfano utawaambia nini kesho?
Watu wa Arsenal nyie amkeni kawaida kesho asubuhi, fua jezi kama ni chafu, vaa kama una sweta ubebe sweta, kama utakuwa umekula kula vizuri. Juu after hapo mood inaisha.
Sasa leo ndio leo, asemaye kesho ni mwongo. Kati ya Eze na Michael Olise, hawa ni wa brothers ambao makali yao yameonekana wakiwa pale Crystal Palace. Wakiwa pale Crystal Palace, Bayern wakaona Olise, Michael Olise, wakasema huyu tunachukua. Arsenal pia wakasema Eze hatumwachi. But Eze pia naye alikuwa anapenda Arsenal. So yeye alisema tu Arsenal. Arsenal akamchukua. So I think for the first time, if I'm not wrong, Eze na Olise wanapatana leo usiku. Na kumeweza kuwa na debate kali. Ni nani mkali kati ya Eze, Eberechi Eze na Michael Olise? Sasa leo tutapata majibu. Hawa wachezaji wote ni moto wa kuotea mbali. Ni moto wa kuotea mbali. Sasa leo tutaweza kupata majibu ya maswali yetu. Lakini kulingana na mimi, kabla game ichezwe, Eze na Michael Olise wako 50-50. 50-50. Labda tu leo mwingine aje azidi mwingine na 51 52, lakini mimi wao watu wako hapa hivi. Hapa hivi.
Sisi kama ni kupigwa maybe kura na maybe picha. Hatutapigwa na Bayern.
Arsenal inaenda kupatana na Bayern Munich pale Emirates Stadium. Hiyo game ni game yako. Utasemaje hiyo game?
Bwana, hii season Arsenal tujafunga pale Emirates Stadium. Na kama Bayern itakuwa ya kwanza, kwa ya kwanza tuone. Mimi UEFA yote ni kudengli kudengli.
For so many years najua Arsenal na Bayern Munich kuna so bad history inaenda against Arsenal. Wanapigwa mpaka wanapigwa 10-2. Ikienda sana watu wana draw hapo. Nini nafanya ukuwe so confident that mtapiga hii Bayern?
Bwana, history ni kitu ya kitambo. Hii season mmejionea Arsenal to confirm na sisi kama ni kupigwa maybe kura na maybe picha. Hatutapigwa na Bayern kesho. Tumealika maadui wa Arsenal wakuje wajionee vile Arsenal tuna hata sisi ni Chelsea wame prepare game ya Sunday na Barcelona. Hata sisi kesho tuna prepare game ya Sunday na Bayern.
Yes.
Yes.
Which player do you think atakuwa outstanding in this game ya Bayern Munich na Arsenal?
Eberechi Eze.
Uko sure?
Eberechi Eze. Si Olise ako huko na si Eze Arsenal. Kesho mapema mkuje mjionee.
Hata si Harry Kane.
Harry Kane sasa atafunga saa ngapi?
Namuuliza una Bukayo Saka ama?
Saka ako lakini Eberechi Eze ako pia. Simeniuliza nani kwa kwambia Eberechi Eze. Yes, Eberechi My score prediction ni Kudengle 2-0, 3-0, bora sisi hatuwezi pigwa na Bayern.
What is your score prediction? Bwana, what is your score prediction?
Arsenal to win Kudengle.
Wacha kutupatia speculation. What is your score prediction?
Arsenal to win Kudengle bas, haya 2-0 bas.
Okay.
Yeah.
Mzee bwana.
Wait a minute. Who are you?
Arsenal ikilose against Bayern Munich pale Emirates Stadium. Bana naoga na hii maji bana. Kuanzia Thika Road mpaka huko Archives. Naoga kabisa mwili jameni. Ati Bayern ipiga Arsenal pale Emirates Stadium. Wao ulisikia wapi jameni?
Ulisikia wapi? Bayern haiwezi piga Arsenal bwana. Iwezi piga Arsenal wewe.
Ai, aje sasa wewe mzee bwana. Itawapiga bwana.
Kwani nimeweza kuoga?
Eh.
Sasa mimi nimesema nani wa Chelsea?
Bayern Munich, Bayern, be warned, be freaking warned. As we are going to play with you, our mission is very simple. Very, very simple. Revenge. Revenge of a master. Revenge of a ninja. Revenge of a warrior. We as Arsenal, we are tired of losing to you, Bayern. We are more than tired. And this is the game. This is the moment. This is our time to revenge. And we are more than ready. Oh, and by the way, the bag of goals is here. And the bag is in need of goals. So it's up to you, Bayern, to decide. Do you want us to score 2 goals? Do you want us to score 3 goals? Decide and let us know, because we are more than ready. This is our season. This is the year that Arsenal, the Gunners, we are going to win the Champions League. And you are not going to disrupt us. Our mission is simple: beat you as we continue to go and win this Champions League. Very simple. Yeah. Anyway, Arsenal the best, far above the rest. Simple. Sahi tuko wabaya, na kama ni mbaya, si unajua ni mbaya. Ai.
Watu wangu, after game week 12 kuisha, a disappointing week for Manchester United after kupigwa, for Manchester City na for Liverpool. Tunarudi kwa Champions League. Arsenal wanapatana na Bayern Munich. Bayern Munich wako away na Arsenal wako Emirates. Kuna players wa kuwatch hapo Arsenal. Tuko na kijana wa Hat-trick Eze, tuko na Bukayo Saka, tuko na Trossard, tuko na kina Declan Rice. Ukija kwa upande wa Bayern ni wabaya, game 20 wamedraw moja wakawin 19. Tuko na kina Olise, tuko na kina Harry Kane, tuko na kina Gnabry, tuko na kina Kimmich. Itakaa mbaya watu wangu. Hii ndio game tunataka kujua kama Arsenal wata concede Champions League, hawajapigwa hata bao moja. Lakini watu wangu, tuke conversation mniambie kati ya Bayern na Arsenal nani anapa na siku juu wameshinda wakipatana, lakini Arsenal kupiga Bayern inakuwa ngumu. Will it be the first time? Ni noma.
Mi nimemaliza shughuli yangu ya leo. Over to you, Bayern. Mimi mnajua nakuanga supporter wa Bayern since 1960 before sijazaliwa. Hii team sisi kama Bayern tunasema tuletewe hii team tutandike. Alafu pale 30th Sunday nimalize hiyo shughuli. Mimi kama Bayern, ni leo masaa tu ndo ijafika. Masaa tu ndo inatuzuia kupiga Arsenal. Sisi kama Bayern tupatane masaa. Sisi kama Bayern leo tunamaliza hii team. Ati kwa unbeaten games ngapi? Sisi kama Bayern tunamaliza hiyo shughuli leo asubuhi na mapema sana. Wewe usicheze na sisi Bayern, usicheze na sisi. Sisi akina Olise, usicheze na sisi.
Arsenal ikipiga Bayern Munich nao munirudishe Kisii niende kupalilia mahindi. Arsenal ikipiga Bayern Munich nao munieke ena coach nirudi Kisii. Hapana Arsenal yes. Sasa mko hapo mnadanganyana eti Arsenal itashinda. Wapi?
Leo mwache tu nicheke. Yaani hao wenye walikuwa wanapanga hizi fixtures. Hao wenye wanapanganga hizi fixtures. Sasa ni kuoneana ama ni nini? Juu Chelsea jana walidungwa tu Barcelona niliona. Alafu Bayern Arsenal. Yaani walikuwa wameamua aje? Chelsea ilijitetea ikatoka kwa ngori. Sasa leo bado Arsenal. Bado Arsenal ipambane kujitoa kwa ngori. Ina ni ngori, kusiwadanganyi. Hii ni ngori hii. Ay. Lakini leo bado Arsenal itashangaza watu. Arsenal itashangaza watu. Simungoje tukutane after game. Arsenal itashangaza watu vibaya sana. Haya. Hapa inaweza enda moja kodingili, moja kodingili. Haya tungo.
Na kabla Bayern haijafika Emirates, muambie waoge huko Allianz Arena. Emirates hakuna hot shower. Mtindo ni ule ule wa Atletico, hakuna kuoga na hot shower Emirates. Na kila mtu atakwambia Harry Kane, kila mtu atakwambia Olise, kila mtu atakwambia Gnabry. Jibu ni moja, uwajibu na uwaambie hivi. Pesa ya kununua uoga tulinunua nao Eberechi Eze. Pesa ya kununua uoga tulinunua nao Piero Hincapie. Pesa ya kununua uoga tulinunua nao Mosquera. Sisi hakuna mtu tunaogopa. Na sheria tuliwaambia ni mbili za kucheza na Arsenal. Sheria ni ngapi? Either ucheze low block tukufunge set piece, Ama ukuje uattack ucheze head to head na sisi ukuliwe chuma ngapi? Chuma nne. Uliza Atletico, uliza na Tottenham, uliza na Leeds. Mimi nawaambieni mahali muende muulize, muulize, muulize ati Bayern, Bayern. Hiyo Bayern ndio tunataka. Si wao wanajifanyanga wezi defend. Wao ndio wanajifanyanga wezi defend. Muambieni hivi na muambie hakuna wifi Emirates, hakuna hot shower Emirates. Yaani hakuna kitu pale watapata ni mabao. Kitu watapata ni mabao. Na wanajua nani atakuwa amerudi. Gyökeres, Madueke. Wewe.
Ya, kwa nini nasema Arsenal inaweza funga moja accordingly? Eh? Of course, si rahisi. Wacha tukubaliane hapo, si rahisi. Bayern si mtu utakuja upuliza hivi kama Tottenham. Hiyo ni ukweli. Na pia lingine ni kwamba Arsenal wako na kazi kubwa because bado wako na injuries. Lakini mimi nilisema Arteta alishajipanga. Arteta hana wasiwasi. Hata kwa hii game Arteta hana wasiwasi kabisa kwa sababu yeye ni kama alionyeshwa mbele akifanya signings. So hii game najua watu watapelekana, watakimbizana. Lakini ile defense ya Arsenal na mid ya Arsenal kubreak uingie ufunge ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa Bayern. So Bayern wako na kibarua kikubwa, ingawa timu yoyote inaweza shinda, lakini ni maoni yangu. Na msiende kubeti kulingana na vile mimi nasema. Nyinyi utaona tu mimi si Mungu, mimi ni mwanadamu tu kama wewe. So nasema tu vile nahisi. So hii game nikiangalia vizuri, Arsenal wakibahatika wafunge bao moja, hiyo game imeisha hivyo. Is either watakuwa waongeze, lakini Bayern kufunga ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Harry Kane yuko hapo, kichwa kama teke, mguu kama kichwa yani, lakini ni ngumu, ni ngumu. Ni ngumu. Acha tungoje tuone. Ni ngumu. Arsenal wakifunga tu moja hivi, hiyo game imeisha hivyo. Is either Arsenal wataongeza ama ishe hivyo.
Mungu Baba jameni, tunakuja mbele zako kama mashabiki wa Arsenal. Tunaomba kwamba Mungu wa Arsenal usituache. Bayern Munich ni timu ambayo imezoea Arsenal. Last season tulidraw pale Emirates, tukaenda pale Allianz Arena akatupiga. Mungu jameni, maadui wa Manchester United, Chelsea wote wameungana kuona Arsenal ikipigwa jameni, lakini Mungu umesema hii mwaka Arsenal lazima ibebe Champions League. Tunakuleta mkononi mwetu kwamba utusaidie Mungu hii game tukakuja pale Emirates Stadium tuweze kuwapiga. Mungu Baba, umesikia maombi yetu kama mashabiki wa Arsenal. Ubarikiwe sana. Asante Mungu.
Masaa ndio hayo yanazidi kuyoyoma. Ndovu leo zinapatana, ndovu ziko hapa hivi. Sasa leo lazima moja ishuke, ingine ibaki. Ama ingine ipande, ingine ishuke. Sasa hatujajua, lakini kulingana na mimi Arsenal wako na uwezo. Arsenal wako na uwezo wa kushinda hii game. Arsenal wako na uwezo wa kushinda, lakini nikiangalia wale ambao wanaweza funga. Nyinyi najua mmefocus na mastriker sana na midfielder. Mimi sasa naangalia hii game ya Bayern, defender ndio wanaweza funga. Na nilikuwa nimesema inaweza funga bao moja tu. Na defenders wanaweza funga leo. Defender wanaweza fungia Arsenal because najua leo defense ya Bayern itajaribu kukaza kukaba ama strikers na mid na mid itajaribu, lakini wanaweza sahau defense. Defense not defend. Wanaweza sahau defense ya Arsenal. Na pale Arsenal si unajua kila mtu yote anaweza funga. So hapo unaweza kuta Calafiori amefanya nini? So nashuku sana Calafiori anaweza funga. Sijui ni kwa nini. Sijui ni kwa nini. Lakini asipofunga msikuje kunisema oh ulisema hapana. But I feel too like my defender anaweza funga na Calafiori anaweza kuwa among that defender wanaweza funga. Pia striker wanaweza funga. Mid wanaweza funga. Lakini mimi sasa focus yangu kubwa iko hapo. Hapa hawa defender hawa siwaoni leo. Hawa defender leo ndio wanaweza play role ya ma strikers. Ngoja tuone after game.
Hapo Emirates ni fortress. Hapo Emirates tutang'ang'ana.
Arsenal are going to turn their backs to the Champions League.
Exactly.
Where they're going to take on Bayern Munich.
Yes.
Hii game ya Bayern na Arsenal. What is your expectation?
We have not beaten Bayern for a very long time, eh? And I expect this game to be as very competitive. Eh?
Yeah.
The only thing that we have is an advantage, the fact that they are coming to the Emirates Stadium. The last time tulicheza nao hapo tulitoka draw.
Yes.
Sawa. So mimi najua hii game hata kama itakuwa ngumu aje, hapo Emirates ni fortress. Hapo Emirates tutang'ang'ana. Nataka u understand, hii ndio season Arsenal inataka kufight more.
Remember last season tulifika kwa semis?
Yeah.
I mean kwa ilikuwa semis ama quarters? No, semi-finals.
Semi-finals, yeah.
So tunataka at least tufike finali kwa hii season.
Yeah.
Na ikiwezekana tubebe tutafurahia. So we have to win this game.
Yeah.
Na ukumbuke Bayern haijapigwa kwa hiyo Champions League. Hatujapigwa kwa hiyo Champions League.
Yes.
So this is a game to watch and it's actually a game mwenye atashinda hiyo game mwenye ako na very good opportunity na chance ya kumaliza on top of that Champions League table. Yeah, which is actually a good thing.
Looking at this game, yeah. Bayern wanakuja na ile thought ya we have a history to protect because Arsenal tunaipiganga.
Yes.
Ukiangalia Arsenal right now pia wako na form to protect because they're saying that we have a very good form, we are conceding less goals, yeah. Who do you think are the main favorites to win this game?
Both teams are favorite to win the game.
Yeah.
Like I've told you, Bayern Munich is very good. They have not lost.
Yeah.
Tangu waanze kucheza hii season hawajapoteza.
Sure.
Even a game like yesterday, ulikuwa unadhani wanaenda kupoteza.
Now given a chance to pick who is the main favorite, who do you pick?
I'll choose Arsenal because tuko na hiyo home advantage.
Okay.
Yeah, based on home advantage. Because hii ni timu moja inajua kuattack sana na hii ni timu nyingine inajua kudefend sana.
Yeah.
So you can only imagine the competition that is going to come with it. But this is the thing.
Yeah.
This game is going to be won from the midfield. So whoever that is going to control the midfield will win this game.
Pita hapo.
Akona Bayern.
Hapo kwa Bayern apiti.
Apiti.
Olise, Harry Kane,
Harry Kane, Kimmich, Gnabry,
Kimmich, Usitaje wote watatoroka. Sio Kama walikuwa wakali na hiyo timu ilikuwa ndogo na hawakuipiga.
Watakimbia.
Sembuse sahi.
Sahi.
Games 19, 18 wins, 1 draw.
Ni 5-0.
Ni mbaya.
5-0.
Bayern wanaweza kutengeneza tu wapige 3-0 first half, wapige 7
Alafu wachukue hizo zingine.
7-3.
Hey!
Juzi wamekuja 6-2.
6-2. Hey!
Hiyo timu ni mbaya.
Halo, Sisi kama Friends of Arsenal. Friends of Arsenal, eh? Olise na Harry Kane wajaisikia North London. Ni kama wamesahau. Wanataka kusikia leo fresh. Mtaamini. Nasikia kila mtu, oh, Friends of Bayern, mtashangaa. Mtashangaa. Mimi niko nyuma ya Arsenal. Liko bayo.
Hii lineup ya Arsenal itapiga hii. Hii lineup ya Arsenal itapiga kelele. Hii lineup hakuna kitu inaweza piga, kupiga labda ipige kelele. Nikiangalia kina Trossard, kina Skelly, alafu niende huko niangalie kina Kane, kina Olise na kina Gnabry hapo, kina Upamecano, kina Tah, kina Kimmich. Alafu naona sijui Zubimendi. Hii lineup kitu inaweza piga labda kelele. Tupatane hapa after 90 minutes. Arsenal watakuwa wameshindwa, watakuwa Olise. Olise to score. Olise to score. Hello.
Makosa Bayern watafanya ni kukuja Emirates. Ukishaingia Emirates yako imeisha. Emirates hapatoki mtu. Hapa ni kichinjio. Unaweza uliza akina Real Madrid, akina Atletico Madrid. Ukishaingia Emirates yako imeisha. So si hata hatuna pressure na hii game. Hii ni game ndogo sana kwetu. In fact, hii ni training ya Chelsea tunafanya. Juu Sunday tukishika hao Chelsea. Sunday tukishika hao Chelsea. Tunachinja.
Arsenal ina win 3-0.
Ligi imerudi.
Aha.
Na Arsenal inaenda kupambana na Bayern Munich.
Aha.
Chelsea inaenda kupambana na Barcelona.
Aha.
Hizi games mbili. Nipatie your analysis of these two games.
Okay, nikiangalia hizi game mbili na record yenye tumeweka hapo Champions League at home. Arsenal ina win 3-0.
Arsenal inaenda kupiga Bayern 3-0.
3-0, yeah. Na nikiangalia Chelsea, mi Chelsea defense yao haitawezana na pace ya Barcelona.
Yes. Yeah.
Sema tu kweli. Chalobah, Lewandowski alirudi.
Lewandowski yako.
Ah, hapo ni kubaya. Chalobah atawezana na mtu kama Lewandowski. Si unajua ule jamaa ni mshandaji. Anafanyanga hivi. Hivi ule jamaa ni mshandaji. Alafu kuna kijana mdogo hapa, kisa ubaya yake huyu kijana ni wa mama anakimbizana tu na huyu anaitwa ngaje?
Lamine Yamal.
Huyo.
Talking about quality. Yeah, Arsenal and Barcelona. Let us look at these qualities, yeah. Looking at Chelsea defense, tunaona wako na akina Chalobah, wako na Badiashile, wako na Adarabioyo, wako na Reece James, wako na Gusto. Alafu ukiangalia attacking ya Barcelona, they have the likes of Marcus Rashford, Robert Lewandowski, Lamine Yamal, mwenye alikuwa namba 2 pale Ballon d'Or ranking. Unadhani game inaweza toka na mabao ngapi?
Mi kusema ukweli, mi kwa hiyo defense ya Chelsea, kuna madefender tu wawili wenye naweza amini. Wa kwanza ni Cucurella na wa pili ni James. Lakini hao wenye wanacheza Central, hao lakini mabao itakuwa mingi.
Tupate score prediction basi.
Mimi naona Barcelona ikichapa Chelsea 4-0.
Sawa, hii imemiss.
Lakini tunajua hii ya Chelsea ya Barcelona imemiss, hatu watch haijakuwa successful. Tumetoka kama tumechoka. Mpaka Wagwena amevaa jezi ya Barcelona. Imekaa onyesha Wagwena kwanza. Imekaa mbaya, lakini ni sawa. Kesho Arsenal versus Bayern haiwezi miss. Haiwezi miss. Vijana wa company hawapigangwi. Hawapigi. Barcelona nayo unapigwa. Lakini sasa nini niliniambia nianze kusupport Barcelona leo jamani? Hizi ni aibu gani napata, aibu ndogo ndogo hizi? Ha? Kwani hivi ndio watu wanasupport Barcelona wanasikia kila siku? Hivi ndio ukisupport Barcelona unasikia kila siku hii Barcelona hii? Ai! But ni Arsenal na Bayern. Kama si tatu, hata mimi niseme scores, mtasema tio mimi ni mchawi.
Hotter than the rest. Better than the rest.